Kwa majina naitwa Renalda, ni mfanyakazi wa SAORE. Hivyo tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea wafugaji wetu, lakini pia kukabidhi mifugo kwa wafugaji wapya. Tumeanzia Tanga, tumekuja Morogoro, tumekuja Iringa, Mbeya tayari, lakini sasa hivi tuko mkoani Njombe na tumekuja kwa lengo la kumkabidhi mteja wetu mpya sungura, lakini pia kuvuna. Na safari kwa kweli tunamshukuru Mungu tumefika salama, ingawa safari ilikuwa ni ndefu, ina changamoto zake, lakini tunasema alhamdulillah tumefika salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Mgimba Makambako, au kwa jina lingine Mama Upendo Makambako.
Mkazi. Ni mkazi wa
Mimi niliwaona kwenye YouTube. Nilivyowaona kwenye YouTube nikapendezewa na huduma zenu, nikawaangalia, nikaangalia, nikaona jinsi mnavyofanya, mmeenda Mbeya, sijui mko Songea, sijui mko wapi, basi mpaka Zanzibar. Mimi nikavutiwa, nikapiga simu. Ile namba ya simu inaishia 37. Ehe. Nilivyopiga akapokea, akaniambia mimi ndio mkurugenzi wa SAORE Limited. Nikasema sawa, basi na mimi naomba nijiunge na nyinyi. Akasema sawa, basi ulipe, unatakiwa kulipia kabisa, tutakapokuja huko tunakuja kuletea sungura.
tofauti na sungura, ushafuga kitu chochote kingine?
Mimi nilikuwa nafuga kuku, lakini baadaye nikavutiwa na sungura. Na kuku pia naendelea nazo, lakini nikavutiwa na sungura pia. Kwa hiyo mimi mfugaji wa sungura nikawa nimevutiwa muda mrefu kwamba nifuge sungura. Ndio nikaona sasa bora nipate mbegu ya kutoka huko SAORE Limited. Kwa hiyo ndio nikaomba, akaniambia basi natakiwa ulipie. Nikasema nalipa shilingi ngapi? Akaniambia bei. Basi nikalipa, nikatuma kwenye simu. Nikamuuliza kwanza simu gani nitumie, akasema tumia kwenye simu hii. Basi nikampa, nikatuma. Nilivyotuma akaniambia tutakuja muda wote.
Sawa. Kuna labda kwa mtazamaji mwingine ambaye anaweza akatazama hii interview, anaweza akasema kweli hawa jamaa wanafika hadi nyumbani kweli au ni maneno maneno? Wewe umejionea kitu gani?
Kwa kweli nimeamini kwamba nyinyi sio waongo, ni wa kweli. Mmejitahidi mpaka kuja kunifikia mimi hapa Makambako, alafu mimi mpaka nyumbani kwangu. Mimi nashukuru, najua na nimewaona sio waongo, kwa kweli ni wa kweli.
Okay.
Na watu wengine ambao wanakata tamaa, basi wasikate tamaa, waendelee kuwasubiri.
Umejipangaje sasa katika swala zima la ufugaji sasa?
Kwa kweli nimejipanga, yani kwa mwaka huu, hii ni Januari, nataka kufika miezi mingapi niwe na sungura wengi, niwe na sungura wengi sana.
Na katika maelezo ambayo umepewa, umeambiwa tofauti tu na kuvuna sungura, kitu gani kingine kina faida kwa sungura?
Kuna mkojo wa sungura na sungura mwenyewe, nyama yenyewe ya sungura na mbolea yake pia.
Okay.
Nimeambiwa kuna hiyo nayo pia ni faida. Na pia mkojo wa sungura ninao mwingi sana. Nina dumu kama 25 za mkojo wa sungura. Maana nilipomtumia akaniambia uendelee kukusanya huo mkojo. Nikasema nimekusanya toka mwaka jana mwezi wa ngapi, wa 11 nilipoanza kuwapigia. Akasema kusanya tu, wewe endelea kukusanya, sisi tutakuja tutachukua. Nikasema sawa, mpaka saa hizi nimekusanya na madumu kama 25 hivi hapa.
Sawa. Lolote, unawatoaje hofu wa watu ambao wanatamani kufuga sasa? Unawatoaje hofu kwamba ni kweli vitu hivi vipo, wasiogope na nini?
Ni kweli, yani hapa naomba kila mtu aelewe kwamba ufugaji wa sungura una faida na wala asihofu. Alafu ufugaji wa sungura ni rahisi sana, rahisi sana. Yaani simple. Chakula chenyewe anakula kidogo. Sio sawa ukafuga ng'ombe wala kuku. Bado kuku wanakula zaidi kuliko sungura. Sungura wanakula chakula kidogo sana, lakini wanazaliana sana.
Lolote sasa kumwambia mkurugenzi wa SAORE, chochote cha kumshauri, una ujumbe gani kwake?
Kwa kweli ujumbe kwake ninamwambia hivi, naomba ajitahidi awe mkweli, naomba ajitahidi kila aliyemwahidi amfikie. Asifanye mzaa kwamba huyu mtu asimfikie alafu mtu anaendelea kunungunika, itakuwa mbaya, maisha yake yatakuwa mafupi.
Lakini
Naomba ajitahidi sana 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 sana, yaani kila aliyemfikia kwake na aliyempa mbegu, naomba amfikie tafadhali.
kwa kufika tu mpaka hapa nyumbani inaonyesha ishara gani?
Mimi kwa kweli imeonyesha ishara kwamba ni waaminifu. Ni waaminifu. Naomba tu kujitahidi kwa kweli kuwafikia, hata kama kuna wengine ambao hamjawafikia, sijui wapi huko Njombe, Mtwara, Songea, naomba muwafikie ili kusudi waridhike na huduma yenu, ili waweze kujiunga na wengine. Ninaamini kwamba mkiwafikia wale mlioaidiana nao au mliowapa mbegu, na wengine watajiunga kama nilivyojiunga mimi.
Haya mama, asante sana.
Ni kwamba mama ni mfugaji mzuri na bila shaka tuna imani ya kwamba
Uchome wote sitaki kulipua.
atafanya vizuri, kwa sababu tumeona mara nyingi sana tukiwa tukikutana watu wanapenda sana mradi, lakini anavyomaliza kupokea huu mradi, basi na yeye anamuita rafiki yake au ndugu yake, anamwambia niangalizie hapa, afu yeye anaendelea na mambo yake. Unaona? Kwa hiyo anakuwa anashindwa kufuata yale masharti ambayo tunakuwa tunafanyaje au vigezo na masharti ili aweze kufikia kwenye malengo yake. Kwa hiyo tulivyoona mama, kwanza nimefika pale nimeona jinsi alivyoandaa wale wa kwake. Nimeona amefanya kazi nzuri na nimeona hata yale tunayomueleza tumeona na mengi anayafahamu. Kwa hiyo tumejisikia amani sana, tunategemea kuvuna apate mavuno mazuri. Tunategemea kwa hao sungura aliyowachukua, sawa, aliyowachukua atafikia haraka malengo kwa sababu anaweza kuwatunza. Unajua hapo kwenye kutunza ndo watu wanapata nini? Wanapata changamoto kwa sababu mtu mwenyewe unayempa kwanza na yeye mwenyewe hatunzi, anaweza akakaa hata mwezi bila kwenda kufanyaje? Kuangalia wale sungura wake. Lakini mama amesema hawezi kulala bila kuona nini? Wale sungura. Ni kitu kizuri sana. Ukilala bila kuona sungura, na maana umewatelekeza. Kwa hiyo kwa mama tukija tunavuna, tuna uhakika tuna mavuno mazuri. Tunajua kwamba hata nilikuwa namshauri mama akasema kwamba kama atakuwa amekaa vizuri mama, kama atakuwa amekaa vizuri kama tunavyomtarajia au tunavyomtegemea, anaweza akawa anafaa kuwa wakala. Kwa neno lingine, anafaa kuwa nani? Kuwa wakala. Kwa hiyo tutamfikiria huko mbeleni mbeleni, lakini pia nimemshauri kwamba ingekuwa vizuri aongeze sungura. Anaweza akaongeza sungura angalau tunavyokuwa anapata sasa itakuwa ni rahisi. Sasa na mtu ameotesha maharage bakuli moja, alafu na huyu aliyeotesha gunia moja. Kwa hiyo huyu hata yakipata shida kidogo hata umia moyo kama yule ambaye ameotesha bakuli moja. Huyu bakuli moja atapata kikombe, huyu lakini ataenda kupata nini? Gunia. Kwa hiyo nimemshauri, nilivyoona nimemshauri aongeze, lakini pia nimeona anafaa kuwa wakala wetu, anafaa kwa sababu nimeona anajua kutunza sungura vizuri, sungura yake ni wasafi. Tumelisema sana kuhusu sungura wasafi. Watu wanaowekea vyakula wanaviacha humo mpaka siku ngapi, unakuta sungura amekuwa mwekundu, alikuwa mweupe anakuwa mwekundu. Na hiyo sisi hatuitaki. Tunataka sungura hawe ni mweupe msafi. Wanavyokuwa wanachinja ile nyama, wanataka sungura mwenyewe kwanza ni msafi. Anavyokuwa msafi basi na wao wanakuwa wanahisi na nyama ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nilikuwa na washauri tena wale wafugaji au wakulima wetu, hebu jitahidi kutunza wale sungura wao wasafi. Vyakula msiviweke muda mrefu. Mnaweka vyakula, anashinda vile vyakula anakula mpaka anachoka na vikojolea na vilalia humo humo mpaka naye mwenyewe anabadilika rangi. Unakuta kuna wale wadudu wale wanaokuwa wana kama vile wanajivutavuta wale Wanaitwaje wale?
Nakubali. Kwa hiyo tuko mkoani
Umeona. Hapa sasa hivi tuko Makambako, mkoa wa Njombe.
tunaelekea.
Hapa sasa hivi tukitoka hapa tutaelekea pia Iringa, Iringa pia tutapitia Mafinga pale. Alafu ndo kwenye ziara yetu itakuwa tutarudi Morogoro, kutoka Morogoro basi tutakuwa tumerudi Tanga. Kwa hiyo tukifika Tanga hapo sasa tutakuwa tunarudi Kilimanjaro. Ziara yetu baada ya wiki mbili baada ya wiki moja, ina maana Jumatatu, tuseme Jumatatu tutaanza ziara ya Zanzibar. Kwa hiyo Wazanzibari nao wasubirie kwa hamu, waandae, wakae nyumbani. Maana na simu zao nimeshasema wakati tunaenda kwenye ziara ya mkoa fulani, tunavyowapa taarifa simu zao zikae wapi? Kibindoni. Tunavyowapigia simu, unafika mahali kwa mteja mmoja unapiga simu masaa kama matano, unakuta sasa umeshaharibu. Baada ya kutembea wafugaji 8 unatembelea mmoja. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba wakipata taarifa wawe makini, pia waandae vifaa vyao vio vizuri. Kuna wengine nimewakuta unavyomwambia unakuja ndo anasafisha banda, au mimi na kifaa changu cha kukagua lile banda, kama nikikuta ni chafu, kwamba nikiangalia hapa nitakuta kwamba siku mbili zilizopita au masaa mawili huyu mtu ndo alisafisha. Nitaona kuna vitu nitakavyoviangalia, sitaki niwaambie kwa sababu mtakuja mtaanza kuwa mnanikimbia kimbia. Mimi nitakacho nitakuja na kifaa, nitakwambia banda lako umesafisha jana au leo asubuhi ni wakati nafika. Umeona? Kwa hiyo unakuta sungura amekuwa mchafu. Yaani sungura kuwa mchafu unakuta mpaka wadudu wale. Kwa kweli inatia huruma. Na hawa ni wanyama. Pamoja na kuwa tunafanya biashara, lakini nao tunawatunza kama wanyama tunaowapenda.
Okay.
Of course ni wazuri.
Asante sana.